Yesu akiwa msalabani akata roho. Saa 9 mchana giza linatanda. Kaambia saa mnanizika, lakini siku ya tatu itafufuka. Wakazani kwa Yesu anaongea Sandra, wakazani kwa Yesu anaongea uongo. Wakamtoa kwenye kaburi mtu mmoja ambaye alikuwa ni tajiri sana, anaitwa Yusufu Arimathaya, akaenda kuomba mwili wa Yesu kabla ya Sabato. Akaukamata mwili wa Yesu Kristo, akanunua sanda safi, akanunua kaburi karibia na bustani ya Getsemane. Yesu akaenda kuzikwa katika bustani. Siku ya kwanza mwanaume akiwa kaburini ardhi imemshika. Siku ya pili mwanaume akiwa kaburini ardhi imemshika. Siku ya tatu, siku ya tatu, siku ya tatu, narudia 3 days. Siku ya tatu mwanaume akafufuka kutoka katika wafu. Yesu Kristo baada ya kufufuka anawatokea watu wanaenda kwenye kijiji kimoja kinaitwa Emau. Yesu anatokea anawaambia kuhusiana na habari za mtu mmoja ambaye alimtesa, wakamuua Wayahudi kwa sababu ya ira. Anabonga nao, baadaye anawafunua macho, wanamjua kwamba ni Yesu. Hakuishia hapo. Yesu baada ya kufufuka akawatokea mitume 10, hakuwemo mmoja anaitwa Tomaso. Yesu baada ya kuwatokea mitume 10, Tomaso anakuja, wanamwambia Yesu kafufuka. Tomaso akasema, hakika nisipoona alama ya viganja, nisipoona alama ya misumari mikononi, sitosadiki. Nisipoona alama ule mkuki ubavuni, sitosadiki kwamba Yesu amefufuka. Zikapita siku 7, akatokewa na Yesu Kristo. Tomaso aitaye Pacha akaamini. Injili ya Yohana 20. Yesu anamwambia barizi, wanaheri wale walioko Kibaha watakaoniamini pasipo kuniona. Wanaheri wale mama ntilie, wanaheri wale watu ambao wanauza samaki mahali hapa, wanaheri wale wanauza nasi, wanaheri wale wanaochoma mishkaki watakaoniamini, wanaheri wale bodaboda watakaoniamini pasipo kuniona. Yesu anamwambia Tomaso hizo habari na habari njema. Yesu akamwambia, akatokea wanafunzi ndani ya siku 40. Matendo ya Mitume sura yake ya kwanza kuanzia mstari wa kwanza mpaka 17. Yesu anatokea wanafunzi ndani ya siku 40 akiwa ameshafufuka, anawaambia Matendo ya Mitume 1:8, nanyi mtapokea Roho Mtakatifu, mtakuwa mashahidi wangu kuanzia Yerusalemu, Samaria, Yudea, Dar es Salaam, Kibaha, Manzese, tembea mpaka Mwanza, East Africa, European, America, Asia, Jamaica, kila dunia mtakuwa mashahidi wangu, mkiwaambia watu kuhusiana na habari ya toba na habari ya msamaha wa dhambi ndani ya maisha yao.